Sisi tunauliza Mheshimiwa, unajua kuna mtu mwingine pale baba yake sijui alikuwa ni shetani, kwa sababu ni jamaa wa pepo mbaya. Huyu mtu kama aliua msichana ambaye alikuwa ameweka mimba, Mheshimiwa Rais, vyombo vya madola ambavyo ni vyombo vya askari, kwa nini wasiulize huyu mungwana wa pepo chafu aende aandikishe statement vile aliua yule msichana wa university? Tusikizane, wale wa vuvuzela hii, yule msichana pia angesimama kama hapa akitushangilia. Huyu mungwana akapeana mamake shilingi 700,000. Mimi nauliza nyinyi vyombo vya madola, ni kwa nini hamjauliza huyu jamaa wa pepo chafu aende andikishe statement vile alitia huyo msichana mimba na akahakikisha wakati msichana alikataa akaua yeye? Mheshimiwa Rais, juzi wamekuja Kisii, mimi nilikuwa nje ya nchi. Mimi nilikuwa nje ya nchi. Walikuja hapa hawakupea hawa watu hata listening allowance. Kuna listening allowance. Unajua hawa jamaa wanakuja wanatusi sisi matusi mbaya. Mimi nawauliza ndugu zangu, mimi naitwa Simba Arati, ni gavana wa Kisii. Siku nyingine mkijaribu kuja tutakaribisha nyinyi, lakini tunawaomba mkuwe na nidhamu. Mkija tuletee hata kama ni shilingi 100,000 peke yake ya kanisa hapa Kegogi, ama mtuwekee maji ndio mkuwe na ajenda. Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, tutashirikiana. Unajua mimi ni mtu wa ODM, mimi ni deputy party leader wa chama cha ODM. Baba alilala, baba alilala, amekutuachia chama akasema nimewacha katika broad based. Mimi nataka niseme hivi, tutashirikiana pamoja na wewe vile baba alituambia, lakini nataka nikuombe Mheshimiwa Rais, kuna character kidogo hapo kwako kwa UDA wanaleta moto. Unajua ile friendly fire ni mbaya. Wawache tutengeneze serikali na tuchukue uongozi. Tunataka power. Mnataka power ama mtaki power?